Hujambo na karibu na ripoti kutoka nje ya dimba la KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi Mei. Simba Sports Club hii leo yuko mwenyeji katika dimba hili la KMC Complex, atakuwa akimwalika Mashujaa FC kutokea kule Kigoma. Mechi itapigwa hapa katika dimba hili la KMC Complex majira ya saa 10 za jioni. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Karibu tukuripotie na kukuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya dimba hili la KMC Complex mapema kabla ya kwenda kushuhudia mtanange huo kwa dakika 90 baina ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC kutokea kule Kigoma, wanaita mwisho wa reli. Hii ndio atmosphere, hii ndio hali halisi, haya ndio mandhari ya nje ya dimba la KMC Complex hivi sasa. Watu wakiwa wanapita pita pilika pilika za hapa na pale biashara, lakini pia ambao wanaulizia tiketi wapo hapa na pale. Uwanja huu ikumbukwe si mkubwa sana hivi, uwanja mdogo hivyo ni nadra sana kuona pilika pilika ama nyomi la mashabiki muda mchache kabla ya mchezo. Hivyo watu wamezoea mchezo unapokaribia kuanza, dakika kadhaa kabla ya mchezo ndio utashuhudia watu wakiwa wengi nje ya dimba hili la KMC Complex. Kuhusiana na hali ya hewa, ilipita mvua kidogo, lakini hivi sasa jua limechukua nafasi yake na jua linawaka kwelikweli nje ya dimba la KMC Complex kama kawaida. Nikukumbushe mpaka hivi sasa mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 22 akimiliki alama 57 pekee kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, akiwa nyuma ya kinara wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa Young Africans Sports Club ambaye anashikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na michezo 26 akimiliki alama 70 mpaka hivi sasa. Tofauti ni michezo minne baina ya Simba mnyama Lunyasi na Young Africans Sports Club, lakini pia Azam FC akishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC michezo 27 akiwa na alama 54. Endapo mnyama Simba leo atapata ushindi katika mchezo wa leo atakuwa na alama 60, tofauti ya alama 10 na michezo mitatu dhidi ya mpinzani wake ambaye anashika nafasi ya kwanza Young Africans Sports Club. Ni tofauti kidogo na Mashujaa FC ambaye yeye anashikilia nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 26 akiwa anamiliki alama 30 pekee. Tofauti yake yeye na Simba katika msimamo ni kwamba Simba ipo nafasi ya pili, Mashujaa ipo nafasi ya 10 katika msimamo ambao una timu 16. Kila mmoja ana malengo tofauti, Mashujaa akipigania kubaki ligi kuu ya NBC, wakati mnyama akipigania kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu 2024-25. Lipi litakwenda kutokea ni jambo la kusubiri na kuona, lakini hapo ambayo amekwisha kutokea kabla ya mchezo huu wa leo. Wamekutana mara nyingi, lakini mara zote ambazo wamekutana Mashujaa hawajawahi kupata ushindi mbele ya mnyama Lunyasi. Mara tatu zote ambazo wamecheza hivi karibuni Simba amepata ushindi kwa 100%. Nikukumbushe mchezo ambao ulikuwa ni wa mzunguko uliopita pale katika dimba la CCM Lake Tanganyika, katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma, Mashujaa akiwa nyumbani akapoteza kwa jumla mabao 1-0. Bao pekee la Steven Desse Mukwala, mpira wa kona dakika za jioni ukampa alama tatu mnyama Simba Lunyasi. Lakini vivyo hivyo msimu uliopita home and away, mnyama alitakata akiwa nyumbani ushindi wa bao 2-0, akiwa ugenini kule Kigoma akapata ushindi wa bao 1-0 katika upande wa ligi kuu ya NBC. Achana na masuala ya kombe la shirikisho la CRDB ama Azam Sports Federation Cup kipindi hicho akimtoa mnyama. Hapa nazungumzia rekodi za ligi kuu ya NBC, mnyama 100% ushindi mbele ya Mashujaa FC. Nini kitakwenda kutokea katika dimba la KMC Complex? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Nikukaribisha hivi sasa hadi muda ambao nitakwambia kwa heri. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu. Endelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata matukio yote ambayo yatatokea hapa kabla na hata baada ya mchezo husika. Hii ni Ayoma Media, kwa heri.